National team, hili si jambo la ajabu sana, na watu wengi wanajenga hoja, wanasema Feisal ndani ya miezi mitatu hayupo, kwa nini anaitwa hivi? Tujiulize, ni mara ya kwanza kutokea kwenye football duniani? Tujiulize, ni mara ya kwanza kutokea kwenye football ya Afrika? Tujiulize, kwa mara ya kwanza kwa Feisal kumetokea kwenye football ya Tanzania? Sio kweli, ni jambo la kawaida kwenye football kutokea. Ziko nchi kubwa duniani zilizoendelea soka kupitia sisi, wameshafanya haya ambayo alifanya mwalimu wa taifa. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi Feisal kuwa kwenye timu ya taifa, no doubt. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji kijana ambaye taifa linatakiwa limwangalie, taifa linatakiwa limtunze. Kwa hiyo Feisal kuitwa kwenye national team kwa sababu miezi mitatu alikuwa nje, mimi kwangu no doubt. Sina uwezo wa kudoubt hilo. Limeshatokea kwa Simon Msuva, hana timu lakini aliitwa katika timu ya taifa. Nani alidoubt? Nani alidoubt? Kwa nini una doubt Feisal kuita national team? Ndio kile nilichokwambia, shida ya nchi hii, siasa za Usimba na Uyanga zinaleta shida kwenye mpira wetu. Ni jambo ambalo limetokea kwenye nchi nyingi tu duniani. Nikiamua kuzitolea mfano au kuzizungumza nitakula muda mwingi mno, lakini kwangu binafsi nimpongeze mwalimu kwa kumwita Feisal, kwa sababu Feisal anakwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo msaada wake hendi kuisaidia klabu, anakwenda kuisaidia timu nini ya taifa. Kwangu binafsi no doubt katika hilo.
Kuhusiana na sakata lake yeye na Young Africans palipofikia Yanga bado wanasema Feisal haki yake kurejea kempu, ingawa Feisal amepeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba.
Unajua swala la Feisal mara nyingi huwa sipendi sana kulizungumza, kwa sababu unapozungumzia swala la Feisal unakwenda kuzungumza kwenye hisia za watu, unakwenda kugusa kwenye mapenzi ya watu. Lakini swala la Feisal, kamati ya hadhi na haki ya wachezaji ndio wao wamekuwa tatizo katika hili jambo, kwa sababu iko hivi, ukiwasikiliza wanasheria wa Feisal wanadai katika ule mkataba Feisal ana haki ya kuvunja mkataba. Kamati inasema Feisal ni mchezaji halali wa nani? Wa Yanga. Sasa kamati ilitakiwa itoke hadharani iseme Feisal uvunjaji wake kimkataba kwa mujibu wa sheria namba hii, kwa mujibu wa sheria kifungu hiki, Feisal amekosea kuvunja huu nini? Mkataba. Unajua shida wa Tanzania wengi, kuna mkataba alafu kuna kanuni za mkataba. Shida iliyopo tunashindwa kutofautisha hivi vitu. Mkataba ni kati ya Feisal na Dar es Salaam Young Africans. Kanuni zinakuwa ndani ya mkataba. Kanuni FIFA na kanuni zake ambazo yeye ametengeneza. FIFA hatengenezi mkataba. FIFA anatengeneza nini? Kanuni. FIFA anapotengeneza kanuni anaziacha. Nyinyi vilabu mnao uwezo wa kutumia zile kanuni, au kama mkutaka kuzitumia mnaweza kuziacha, lakini za kwenu mtakazozitengeneza, unielewe vizuri hapa, za kwenu mtakazozitengeneza zisiwe kali zaidi kupita nini za kwao. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mkataba Feisal, mimi nafikiri kamati ingetoka hadharani kuzungumza kwamba kwa mujibu wa mkataba wa Yanga, kwa mujibu wa kipengele namba hiki, Feisal amekosea, hana mamlaka ya kuvunja mkataba na klabu. Kwa sababu leo Feisal anatamba anasema nimevunja mkataba kwa mujibu wa sheria kifungo namba 14 kinachosema mchezaji akitaka kuvunja mkataba na klabu ni kulipa signing fee ya muda wote na mshahara miezi mitatu. Kwa hiyo kamati baada ya Feisal kujitetea katika hii, mimi na imani kwamba kamati ingekuja ingesema hapana, kwa mujibu wa kifungu namba 20 Feisal alikuwa hana nini? Hana haki. Lakini nataka nikwambie Feisal shida moja tu inayomkuta Feisal, anashindana na taasisi, hawezi kutoboa brother. Na siku zote katika vilabu vya Simba na Yanga, maana yake vilabu tu tunaita, lakini hizi ni taasisi. Kwa mtu mmoja kwenda kushindana nako na kushinda kesi ni ngumu, kwa sababu kuna viongozi wa serikali humo, kuna wanasiasa humo wameingia, kuna matajiri humo wameingia, kuna muda wanalazimishwa kwa namna wao wanavyotaka, na ngumu sana taasisi kushindwa na mtu mmoja brother. Lakini ukweli uko hivi, niombe sana kamati, Feisal bado ni kijana mdogo sana. Kuna muda wanatakiwa wafanye maamuzi kama wazazi. Leo mwenyekiti wa ile kamati ya hadhi na haki ya wachezaji akae afikirie, jambo hili ningekuwa mimi ndio mwanangu limemkuta, ingekuwaje? Ningechukua maamuzi gani? Si umeelewa vizuri? Lakini swala la Feisal limegubikwa na wimbi kubwa sana, kwa sababu sitaki kuzungumza mbele ya media, wanasiasa wanaharibu mpira wa nchi.
Wanasiasa wanatuharibia mpira wa nchi. Ngoja tumalize na la mwisho kuhusiana na shirikisho la soka la Tanzania TFF. Ingawa ligi yetu ilisogea mpaka kwa ligi bora namba 5 barani Afrika na namba 39 duniani. Sifa zote zinaenda kwa vilabu. Wengine Simba wanajipakulia manyama, wengine Yanga wanajipakulia manyama. Hatukuona sifa kwenda kwenye shirikisho kwa maana TFF ambao ndio wanasimamia hizi ligi kupitia chombo chake cha bodi ya ligi. Binafsi unazungumziaje? Maanake TFF imekaa kwenye sekta ya kulaumiwa tu. Tukisikia hapa tatizo la fulani tunalipeleka kwa Karia, Kidau, wamekuwa wakibeba lawama nyingi sana, lakini pia haziendi sifa kwa upande wao.
Labda niseme tu jambo moja. Kuna msemo wa Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika mtu ananyimwa haki sana katika Jamhuri ya Muungano, hususan katika swala la michezo, basi rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Nilizungumza juzi na nitaendelea kuzungumza. Na ufahamu mpira wa nchi hii, unidanganyi. Maana yake na ufahamu nimeanza kujua toka mwaka 83 84. Toka mpira wa nchi hii unaanza kuitwa FAT mpaka unaitwa TFF. Katika kiongozi wa juu aliyefanikiwa ni Wallace Karia kama rais wa TFF. Na amefanikiwa katika nyanja nyingi tu. Na ndio maana kuna muda nakaa najiuliza, hivi nyinyi wanahabari hamuoni? Hivi hawa wachambuzi hawamuoni? Shida ndio ile ile. Wanasiasa wanakuja kuharibu mpira kwenye nchi hii. Lakini kiuhakika ni kiukweli, Karia amefanikiwa kwenye nyanja zote za soka katika nchi hii. Leo Simba iko toka 36, sijui wanavyosema wenyewe historia. Yanga toka 35 historia. Lakini vilabu vyote hivi muda ambao vimekuja kufanya vizuri na kupata maendeleo, muda ambao Karia yuko madarakani. Sasa unajiuliza kwa nini muda wote vilabu hivi havikuweza kufanya vizuri, kipindi cha Karia vinafanya vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu strategy aliyotengeneza Karia, mfumo aliyotengeneza Karia katika mpira umepelekea vilabu hivi kufanya vizuri. Leo tuna ligi bora katika ligi barani Afrika. Kama ulivyozungumza, ndani ya bara la Afrika sisi ni watano brother. Ndani ya dunia sisi wa 39. Lakini katika watu wa kwanza waliopinga, wachambuzi na ninyi waandishi wa habari, japokuwa nyinyi ndio TV hamupo. Nielewe vizuri hapo mdogo wangu. Japokuwa waandishi wa habari hawataki kulisema hili, lakini mimi nasema kwamba tatizo la mpira kwenye nchi Karia amelitibu kwa 100%. Na ndio maana tuna uwekezaji mzuri. Wewe jiulize wawekezaji waliokuja kuwekeza katika mpira nchi hii 2010 hawakuwepo? 2015 hawakuwepo? Kwa nini wamekuja kuwekeza 2017 18 kwenda kwenye 2020? Kwa sababu mfumo mzuri uliotengenezwa na chama cha soka unakwenda kuwavutia wawekezaji kwenye nchi hii, na ndio maana wanakuja kuwekeza. Leo tunakuwa na ligi bora katika ligi bora barani Afrika. Lakini waandishi wa habari ndio wamekuwa kwanza kwa wapingaji, wachambuzi ndio wamekuwa wapingaji kwa sababu tu wana interest na Karia. Sio, umeelewa vizuri brother? Labda nataka nikwambie kuna vitu vikubwa sana Karia anavifanya.